I thought you change.
Imetoka wapi? Si ni wewe umekuwa na simu?
Sinakuuliza huyu ni nani?
Mimi saa zingine mimi hata hii sijui hii maisha ni nini inanifuata juu mimi nilichange.
Ukachange wapi? Sasa nimekuwaje na simu yako na umeacha hapa hata hujamaliza 10 minutes hapo ndani.
Sasa wewe umeshinda na simu hata sijui ni nani, hata namba sijasave. Mtu ananiita babe, mimi ni babe yake. Si wewe unajua wewe ndiye babe yangu?
Sinafaa nikuulize. Sinafaa nikuulize. Mi ni babe wako aje na hizi ni nini naona kwa simu? I thought ulichange ukakuwa mtu tofauti, hizi ni nini?
Mimi nimechange, hakuna mahali napocheat. Mimi sijui huyu ni nani.
Sasa huyu mwenye anakuita babe ni nani?
Si umpigie ujue. Sasa mimi nitajuaje?
So unajua wakati ako na njaa, hey, anafanyaga ile kitu, anakuwa amekasirika, anakuwa mweusi times two. So hi guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, leo niko off na niko area. Baba ndiye amefika, ametoka mahali. So nataka leo tumfanyie ile kitu. Tunataka leo tumfanyie prank. Tuone reaction yake itakuwa aje. Then wacha kwanza muone wakati amekasirika na wakati mambo inachemka. So chenye nimefanya leo, niko na laini nilinunua ya kampuni, though hajajua imeanza kufunction. So already iko registered under jina yangu. So nimetumia hiyo simu, hiyo laini kumtumia message kama namchatisha mimi ni dema namuita babe. Tunataka kuona kama so far amekuwa faithful ama bado anarukaruka. Reaction yake pia itatuambia kama amekuwa ule msee mpoa. So sitaki anisikie since ako bedroom ndiye ameingia, hata hajapata kitu ya kukula. So unajua wakati ako na njaa, hey, anafanyaga ile kitu, anakuwa amekasirika, anakuwa mweusi times two. Ngojeni amsikie. Muone. Babe, hebu kuja nikuonyeshe.
Naniita?
Babe, hebu kuja.
What is it? My dear. Nini unakaa kama umekasirika?
Nikuulize. Nikuulize. Ni nani huyu? I thought you change.
Imetoka wapi? Si ni wewe umekuwa na simu?
Mimi nimekuwa na simu yako aje na saizi ndio umeingia.
Simu ni wewe umeshinda nayo. Mimi hata sijakuwa na wewe hapa.
Babe, unadanganya.
Nani huyo ametuma message?
Sasa nikuulize, nimeshinda nayo na saizi ndio umetoka safari umefika.
Hapana.
Sasa nimekuwaje na simu yako na umeacha hapa hata hujamaliza 10 minutes hapo ndani.
Sasa wewe umeshinda na simu hata sijui ni nani, hata namba sijasave. Mtu ananiita babe, mimi ni babe yake. Si wewe unajua wewe ndiye babe yangu?
Sinafaa nikuulize. Sinafaa nikuulize. Mi ni babe wako aje na hizi ni nini naona kwa simu? I thought ulichange ukakuwa mtu tofauti, hizi ni nini?
Mimi nimechange, hakuna mahali napocheat. Mimi sijui huyu ni nani.
Sasa huyu mwenye anakuita babe ni nani?
Si umpigie ujue. Sasa mimi nitajuaje?
So unafikiria niko na energy ya kwanza kuulizana na wanawake, we ni nani, unafanya nini na bwanangu?
We mpigie. Mimi mwenyewe kutoka ile siku tulikaa chini tukaongea, nilichange. Mimi kama kuna mtu ananitafuta anichomee ni sawa.
Ukachange nini?
Mimi simjui. Simu ndio hiyo, unaweza kaa nayo hata sitaki. Unaweza kaanga na hiyo simu.
Na hizi password, no wonder nashangaa kwa nini hiyo password. Si unaiona imepopo huku juu, mbona?
Unaijua vizuri, sija change.
Hebu fungua hii simu yako, hii simu yako umechange.
Sija change. Ndio hii. Mimi sijai change password hivi yenye naekanga ndio hiyo pattern. Chukua ukaange nayo, sitaki simu.
Huyu ni nani ndo nakuuliza?
Pigia umjue, mimi simjui. Na sijui hata ananiuliza nini.
Umetoka Nyeri saizi.
Yes.
Na message imeingia after umefika kwa hii nyumba. Uko sure ulikuwa kazi?
So, umeconfirm?
Uko sure?
Okay, confirm na site. Nimetoka site.
Ulikuwa wapi?
Confirm.
Hukukuwa kwa mwanamke wewe?
Hakuna?
Unanidanganya ulikuwa job.
Si nimekuja na tools.
Kukuwa na tools si hoja. Si unaweza beba tools na uko jani?
Okay, okay, nimekutumia ile kazi imefanyika.
Ah, wewe acha kunibeba ufala.
Mimi sijui huyu ni nani, si umpigie ujue.
Sina kuuliza huyu ni nani?
Mimi saa zingine mimi hata hii sijui hii maisha ni nini inanifuata juu mimi nilichange.
Ukachange wapi?
Mtu akituma message utajua hata
So unataka nimpigie tuanze kuulizana nini?
muulize, wewe ndiye mwenye nyumba, wewe ndiye mpoa wangu, sasa si umuulize ni nani?
Sasa mimi nianza kumuuliza hello, ni nini unafanya na bwana?
Yes. Yes, nini unafanya na bwanangu?
Mbona unamuita babe?
Muulize hivyo. Juu sijui, sija save number. So nini ananifuatilia? Mimi nilichange for good and we agreed.
Naendelea kwa cheater.
Hakuna.
Sio tulimaliza hiyo maneno.
I thought saizi usha grow up, msha mature. Hiyo utoto umeacha.
Okay, niangalie vizuri hata ona vile mpaka hata kakitambi kameanza kutoka. Juu stress imeisha.
Kwani utambi ndio inamaanisha nini?
Nilikuwa na stress. Sasa hii hakuna mtu ananisumbua. Ni wewe unaweza nikusumbua na pesa. Wewe na pesa tu peke yake. Kuna kitu kingine. So mimi sijui huyo.
Acha ukora manze.
Sijui, sijui, sijui. Mpigie simu atuambie mahali yako tumuende. Maybe amekosea namba.
Anakosea je namba na anakuita babe?
Na sio mchache muulize kama ananijua. Yaani for sure umeniitia hii after nimerelax mimi niko zangu. Hiyo ndio kitu unaniitia mbele. I thought unaniambia unipeleke out.
Kupeleke out ya nini?
Yeah.
Kwani mtu mwenye anachita anapelekagwa out?
Hata sasa mimi ni mambo na kuchiti imetoka. Okay.
Mtu mwenye anakuita babe hapa si akupeleke out. Sasa mimi nitakupeleka out aje na una cheat?
Mbona unaniekelea maneno kwa nini?
Nimekuwekelea hii message ni ya kuwekelewa.
Baby nitajuaje? Si wewe ndio umekuwa na simu yangu since nikuja.
Umemaliza 10 minutes kwa hii nyumba, si umeacha simu yako hapa?
Yes, umekuwa nayo, nitajuaje hata sio umetuma?
Si umeniacha hapa nikifanya kazi zangu hapa kwa kitabu?
Mbona vitu ziarise saa zile umeshika simu yangu, nitajuaje si wewe umetuma?
Nimeshika simu yako saa ngapi ndio nakuuliza? Nimekuwa nikifanya hesabu zangu hapa.
Na hata hii namba ukiangalia hii namba ni mgeni, hii ni mpya. Hii namba imetoka wapi na sina namba kama hii?
Najuaje?
Hata ukiangalia hata kwa hata
Kwani mimi najua wenye unaongea nao na kwenye umeshinda. Mimi nimeshinda hapa leo, ilikuwa siku yangu ya off. Wewe umeshinda Nyeri.
ni sawa.
Sasa mimi na wewe tuna
Ngoja ngoja mbebi, mi wacha tuende pole pole. Mbona mnaniweka vitu na akili yangu ishatulia ndio mnanichanganya. Mimi sijui maneno hapana.
manze, wacha kunibeba ujinga, unanibeba ufala.
Ona, hata Truecaller inaitana nini? Nani anaitwa Munyoki? Si ni jina mwanaume?
Unafaa upige hiyo simu nijue ni nani.
Hiyo namba imetoka, we ndio utapiga, ndio umekuwa na simu. Si ulisema mimi na wewe tuko kitu moja? Hata wewe unaweza piga. Si wewe ndio umekuwa na simu?
Mimi sina energy ya kwanza kukesi na wanawake tukiulizana ati ni nini unafanya na line ya bwana, ni nini unatuma?
Ah, na mbona vitu zichange saa zile umeshika simu yangu?
Nani ameshika simu yako? Tumeacha simu yako hapa?
Ulikuwa unaifanyia nini? Si ungeiacha hapa?
Si nimekuwa na simu yangu hapa ninatumia.
Ungeachana nayo hapa, ulikuwa unashika nini?
Nani? Nimeona message imepop, kwa nini nisisome?
Na si undili nayo, juu simjui, simjui, simjui.
Nyoka ikikuuma. Nyoka ikikuuma. Hata ukiona mkia yake unatoroka.
Haya, simjui mimi, si undili nayo.
Ehe. Sasa ndio ninakuuliza kwenye umetoka na message inaingia after umetoka, umeingia kwa nyumba 10 minutes.
Sasa mbona vitu zichange saa zile sijui kwa hapa? Si nilikuwa huko ndani. Imekuwa aje tena?
Mimi nimeuliza message, si wewe ndio umekuja ukaketi hapa ukaacha simu yako hapa, imepopa hapa.
Hebu niambie ukweli. Hebu nini message imetoka wapi? For sure.
Mimi nafaa nikuuliza ama uniambie?
Juu sija save namba kama hii, mtu ataniita mbebe aje? Mimi najua niko na mbebe mmoja tu. How you know that? And we had the agreement.
Unajua unanibo.
Sasa nakubona nini?
Na unafanya kichwa changu inaanza kuniuma.
Na vitu zimechange after umeshika hii simu. Mbona wakati nilikuwa nayo hapa haikuwa na message? Imetoka wapi?
Mbona hii message imeingia after umetoka safari? Umekuwa wapi?
Si nimetoka kazi.
Hata kama umetoka kazi umekaa sana, hiyo masaa ni mingi sana.
So kwa barabara ningeruka. Nilipata traffic. Unajua Thika Road vile iko. Sasa ningefanya nini?
Ah, mimi unanibo manze.
Hapana, niambie nini imeendelea juu mimi sijui, sina hiyo namba.
Chukua simu yako, mimi sitaki simu zako.
Mimi hata unaweza kaa na hiyo simu.
Siwezi, hata siwezi shinda nikipiga mtu.
Nitatafuta simu hata ya sijui nitatafuta ya Airtel ama nitatafuta gani?
Ah, ndio nini ifanyike?
Nitatafuta ya Telcom. Juu sasa kama mtu ananicha
Kwani hata Telcom, hata uchukue Airtel ama Telcom na bado upeane namba yako?
nitajuaje hata hujaambia rafiki yako anichezee akili, mwanze kunichanganya kichwa tena.
Rafiki yangu, unanionanga na marafiki wangapi?
Mimi sijui rafiki wako wote. Mbona jisikii kitu happen hivi na saa zile nilikuwa nayo ikuwa.
Asante.
So imetoka wapi? Maybe unanichezea?
Sijui. Niko na hiyo masaa.
Ndio nashindwa imetoka wapi?
Leo ni siku yangu ya kupumzika.
Na hiyo namba hata ndio hii, hata hiyo namba ndio hii.
Sitaki stress.
Ngoja uone. Sikia, not in use. Sikia namba inasema not in use.
Wewe toka.
Message imetoka wapi?
Wacha kunienjoy wewe.
Message imetoka wapi?
Mbona unanichezea akili?
Mbona unapenda vurugu wakati watoto wako?
Vurugu za nini?
Unajua ni vibaya sana wakati tunavurugana tunaulizana vitu zingine wakati watoto wako hapa.
Mbona mnanisumbua akili kwa nini?
It's very bad. It makes sense.
Yaani unataka nzazi zangu ziamke tena? Ni nini mnanifanyia?
He, mtu wa ulcers akuwe na ulcers.
Umetoa message wapi?
Mimi ndio nakupea ulcers. Ama wewe ndio unanipea ulcers?
Hapana. Wewe niambie nini umefanyia simu yangu? Si wewe ndio umekuwa na simu yangu? Message zimetoka wapi?
Wewe ruka ruka ukihama. Fanya chenye unataka.
Hapana. Wewe niambie tu kweli. Message zimetoka wapi kwa simu yangu? Hmm? Yeah. Message zimetoka wapi kwa simu yangu?
Sitaki mambo zako. Uachane na mimi.
Hapana, niambie imetoka wapi?
Sitaki mambo zako. Mi sijui. Sitaki kujua.
Hapana. Wewe niambie tu message imetoka wapi kwa simu yangu?
Awe wachana mimi. Sitaki mambo zako.
Sasa hii ni mambo gani umeanza tena? Yaani dakika tu less than 10 minutes tu vitu zishaanza kupop kwa simu yangu na iko.
Najuaje? Si wewe ndio umekuja?
Sasa namba ndio inasema not in use. Kwani Safaricom wamekuwa robot? Wanatumia vitu haziko?
Sijui.
Ama message imekuja by osmosis?
Unless waulize.
Ama ni diffusion?
Eh, kwenye umetoka nimejua umetoka wapi na mlikuwa na nani?
Nilikuwa kazi na hata we mwenyewe tumekuwa tukiongea, haina shida, tumekuwa tukiongea hata kwa video call.
Okay. Unaweza kuwa mlienda kazi na ukapita kwenye ulikuwa unapita.
Imekuwa aje mtu ananiita mbegu? Kwani niko na mbegu wangapi?
Najuaje?
Si uchukue hata simu ndio hiyo ukae nayo.
Sijui.
Chukua ukae nayo, sitaki. Sitaki tena. Siku hizi sitaki hata mambo. Tuliongea tu vizuri, mnaanza kuni ya maneno mengine hapo. Kwa ukae nayo.
Mimi sitakuliwa kichwa na mtu.
Sasa mbona wewe ndio unani?
Ukae ukijua hivyo. Mimi sitakuliwa kichwa na mtu. Hiyo nimekwambia. Ukisikia umechoka, hutaki kukaa hapa, umepata mwingine chwe, unatuacha tu venye ulituacha hapa. Na maisha inaendelea.
Kwani hiyo ndio kazi si tuliongea?
Sikatai tuliongea.
So imekuwa aje sasa tena? Yaani after nimechoka all the way nimekuwa kazi, sasa hiyo ndio stress unaanza kunipea hapa. Mbona unanifanyia hivi?
Nimekufanyia nini? Mbona unani accuse na simu ni yako? Kwani tunashare simu?
Yes, because wewe ndio umekuwa na simu, nitajuaje hujaniandikia message?
Si mimi niko na simu zangu mbili, sasa hii yako nafanyia nini?
So simu imetoka wapi hiyo namba na itumiki saa hii?
Sasa kwani mimi ni Safaricom nikwambia kwenye namba imetoka? Unanipea ambia ati simu.
Nitajuaje hata una simu umeficha hapa unanitumia message?
Unanionanga na simu ngapi?
Nitajuaje na ulikuwa hapa kwa nyumba?
Unajuaje? Ati nitajuaje?
Babu niambie tu unichezei.
Kuna kamera kwa nyumba. Chukua kamera uangalie kwa nyumba.
Niambie tu unichezei.
Si kuna CCTV?
Unanichezea kwa nini?
Si uchukue CCTV uangalie. Yenye unaniambia ati nimeshika simu yako, nashika simu yako kwa nini?
Kama umetumia bedroom nitajulia wapi?
Hata the bedroom iko nayo. Naona hata akili yako sasa ifanyi.
Yaani hakuna siku mtu atakaa tu atulie tu hivi.
Ah, naona hata akili yako sasa ifanyi. Nani analeta hizo maneno?
Kama ni simu si nikae tu bila simu, sitaki simu. Mwenye anijui akae.
Okay.
Ni sasa kama kukuwa na simu ni shida. Saa yote ni stress.
Eh.
Usiniongeleshe. Niache.
Mi hata sina haja ya kukuongelesha. Nimekuuliza huyu ni nani?
Si uchukue uongee na yeye.
Si hata unanijua sinaga stress.
Kama safari
Unaona nitakufungia tu nguo twako na kila kitu yako, suitcase zako uzipate hapo nje.
ati unifungie nini?
Si utaenda ukae na huyu mwingine umepata.
Kwani unifungie suitcase kwani ndio niko nazo hapa kwa hii nyumba?
Nyumba inakuwa ya nani?
Oh, sasa imekuwa yako.
Ya mama na watoto. Nyumba haijai kuwa ya bwana. Hata unasikia wanasema nini? Nyumba ni ya mwanamke. So my friend, since wewe ndio mrahisi wa kutoka, wewe ndio unatoka unaenda chui unatuacha hapa. Na maisha inaendelea.
Hakuna siku mtu atawahi kuwa na peace. Umechoka nini, vitu ndio hizi zina rise. Sasa hiyo message imetoka wapi? Ndio sie nini?
Unataka ujue ninaweza kufungia suitcase na utoke na uende.
Nani atoke?
Si wewe?
Ndio nimefanya kosa gani? Message si yangu, chukua simu ukae nayo.
Hii
Sitaki. Sitaki.
nitachapisha hii simu yako huko.
Sitaki simu, haina shida. Si mtu ati atazikwa, chukua, sitaki. Juu kama ndio inanipea stress, inanipea stress kwa nini? Sijatuma message hata simu haitumiki. Safaricom wamekuwa magaidi.
Yaani nimetulia tu unaniita vizuri nakuja tu na hizo ndio vitu unaniitia. Mimi hakuna mtu tuko na uhusiano naye, simjui. Sijui na siku hizi hata sitaki namba mtu sijui kwa simu yangu.
Ah, pole. It's a prank.
Usiniongeleshe tena na mimi. Sasa unacheka aje kwa mayo?
It's a prank.
Yaani unaweza cheka kwa matanga? Ai, kwenda huko. Si uchukue hiyo simu ukae nayo.
Asante.
Yaani unanifanyia kitu kama hiyo mbele?
Baadaye
For sure.
sinataka kuona kama bado unarukaruka huko nje.
Wewe unajua ile pesa tumetumia ya nikitibu anza sasa unaniweka shida kama hiyo tena.
Ah, boss, ulcers ni wewe ulijiletea na tuchungwa twako huko nje.
Na sio iliisha, sasa mbona unaniletea vitu vingine hapa?
But then nilikuwa nakutest. It's a prank.
Una test nani?
Si nilikuwa nataka kujua kama siku hizi uko very very full.
Tumefikishana hapa. Ngoja, tumefikishana hapa.
Wapi? Team Jane.
Si ungeenda tu unibai.
Bring it on.
Si ungeenda unibaie gari kama vyenye ulikuwa umenunua. Nijua umenisurprise. Unanisurprise na simu kunikula akili.
Niku surprise. Hata kusurprise na simu mzuri.
Ah, wewe enda huko.
Pole. Asiwache kukasirika basi ndio nikuletee chakula.
Hapana, unless unibembeleze.
Nikubembeleze aje? We, mimi sijui kubembeleza mwana.
Ona unifanyie hivyo.
We. Mi najua we ndio unafaa unibembeleze.
Na si wewe ndio umeniharibu roho.
Lakini
Wewe ndio umenichafua. Sasa unaweza niitia kitu kama hiyo na vyenye nilikuwa na relax mbele.
na venye unakuwa guide guys, unajua mjai mpata. Akiwa anajua na rekodi anakuwa mwanaume wote uhambo.
Yaani unaweza nifanyia hiyo?
But kamera ndio ile. Kamera ndio ile. Nilikuwa na kurekodi ukiingia, sasa si nilikuona ukiingia, nilikuwa nataka kuona reaction yako.
Ah, kwenda huko.
Hapo najua hujakula tangu morning.
Unaweza nifanyia hivyo?
Apole. I'm sorry.
Sikupendi.
Hata mimi sitaki kupendwa.
Sikupendi.
Usinipende, sitaki. Guys, Charo anakuwa mkali, lakini kwangu. Baadhi Wakamba wana mapenzi, to be honest.
So unanitreat hivyo juu niko na mapenzi.
Eh? Akiwa kwa nyumba ni baba, anajua msimamo wake. Eh? Hajazua. Kwanza kama ako na njaa, he really complains a lot. So guys, niambie next prank yenye mnataka tumpe hapo. So until next time, bye guys.